Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena tumekutana hapa katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hii elimu inapokelewa kwa watu maalumu, haipokelewi kwa mtu yoyote. Sio kila mtu tu anasikilizwa alafu unachukua kile alichokisema. Imepokewa kutoka kwa Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, anasema inna hadha alilma dinun, hakika hii elimu ni dini. Vile utakavyofundishwa ndivyo utakavyokwenda kutenda. Fandhuru, basi angalieni, amman taakhudhuna dinakum, kutoka kwa nani munachukua dini yenu. Sio kila msemaji huwa anakutakia kheri wewe, kuna wengine wamedhamiria shari. Ili uelewe kwamba kuna watu wamedhamiria shari katika mazungumzo yao, njoo taratibu twende tukawaone mashia namna wanavyopotosha maandiko ya maulama wakubwa wa Ahlus Sunnati wal Jamaa walioipigania dini hii mpaka mauti yakawakuta, hali ya kuwa wapo katika jihadi ya kuitetea dini hii. Leo tunaye huyu Shia Golo, naomba tusikilize vizuri kwa umakini maelezo atakayoyatoa na namna tutakavyofafanua, ili tukikwambieni mashia si Waislamu, wamekuja kuharibu Uislamu, muwe munaelewa kivipi. Njoo taratibu, barakallahu fik. Sikiza Shia anasemaje huyu.
Hawa jamaa ambao kwamba wajifanya kwa watetea masahaba hawako serious, hawako serious. Hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Minhaju Sunna, Sheikh Ibn Taymiyyah katika mujalladi wake wa 8. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba.
Kamata vizuri kwenye akili yako. Sasa tunakwenda kusikilizishwa namna gani Al-Allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anavyotukana masahaba. Kivipi? Chao.
Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba wakubwa. Ibn Taymiyyah yasema fakana islamu thalatha, ukawa Uislamu wa masahaba watatu, Sina Bakar, Umar, Uthman, mukhrijan lahum min al-kufri biittifaqi al-muslimin, uliwatoa katika ukafiri kwa ittifaqi wa Uislamu. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu wa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min al-kufr, je, unakuwa unamtoa yeye katika ukafiri? Ala qawlain mashhurain, asema hii kuna kauli mbili mashuhuri. Wa madhhabu Shafi, wasema yeye kwa madhhabu ya Shafi, anna islam masabi ghairu mukhrij lahu min al-kufr, Uislamu wa mtoto mdogo haumtoi katika ukafiri.
Mpaka hapa ndugu yangu Muislamu, ukiyasikia haya maelezo yanakutengezea taswira yako kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa akimtukana na kumbeza na kumtweza Ali, kwamba wale Abu Bakari, Umar na Uthman Uislamu wao umekubalika kwa makubaliano ya Waislamu, haina shida. Ama Uislamu wa Ali una mashaka. Kwa hiyo ukitazama nadharia na uhalisia ulivyoelezwa hapa, kwa hiyo Ibn Taymiyyah anamtusi Ali kwamba Uislamu wake si Uislamu mzuri. Wewe ukisikia hivi utaona kwamba da, Ibn Taymiyyah ni mbaya sana, lakini uhakika ukoje? Si kimetajwa kitabu hapa? Jo.
A'udhu billah. Angalia huyu munafiki Ibn Taymiyyah, mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Uislamu wa Sayyidina Ali.
Tayib. Hapa sasa kabla tujaenda huko mbele nini, nilikuwa nataka tusikie hii kwamba Ibn Taymiyyah ni munafiki, Uislamu wa Saidina Ali haukubaliki, sijui hivi sijui hivi. Taratibu. Kimetajwa hapa kitabu ni Minhaju Sunna cha Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, juzuu ya 8. Kwenye juzuu ya 8 haya maelezo anayosoma huyu ni kwenye ukurasa nambari 286. Huu ukurasa unaoona hapa ni ukurasa nambari 286. Kitabu ni hiki hapa. Mimi hupenda kuonyesha kila kitu ili nikikwambia kwamba huyu mtu hajui kusoma vitabu au Anapindisha maelezo ya vitabu kwa maksudi, uwe unaelewa kile ambacho nakisoma. Mashia si Waislamu, wametumwa kuja kuvuruga Uislamu. Njoo shuhudie. Ukurasa huu anaosoma yeye ni ukurasa nambari 286. Maelezo anayoyasoma yeye ni haya hapa. Sikiliza vizuri haya maelezo anayosoma. Fakana islamu thalathati mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimina wa amma islamu aliyin fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufri ala qawlayn mashhurayn wa madhhabu ash-Shafi'i anna islam as-sabiyi ghairu mukhrijin lahu min al-kufri. Nadhani maelezo haya tumeyasikia, ameyasoma. Kipande ni hiki alichokisoma yeye. Sasa ndugu zangu, hapa ni kwenye ukurasa nambari 286. Ukisogea juu, tunarudi juu sasa tuone ilikuwaje mpaka pakasemwa hivi. Haya maneno haya asili yake ni vipi? Mbona wamsingizia Ibn Taymiyyah anawatukana masahaba? Ukirudi juu hapa kuna kipengele ndio kimeanza kwenye haya maneno. Kwenye ukurasa nambari 200 takriban na 83. 283. Tunaacha 86 tunakuja 83. Kuna kipengele hiki hapa kinasema faslun, upambanuzi huu hapa. Kwa kumbe kipengele kimeanza kwenye 83. Kipengele gani? Angalia hapa chini nimekuwekea alama, utaona maelezo yanasema qala ar-rafidhi al-khamis, jambo la tano. Kumbe hapa sio mwanzo wa maneno mpaka urudi kwenye nukta namba 1. Hapa ni namba 5. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Ukianza namba 1 ndo utafahamu hapa ni namba 5. Kwa hivyo kiusomi mimi natakiwa nikutoe wewe nikurudishe kwenye nukta namba 1 mpaka nikufikishe kwenye nukta hii namba 5, ili wakati inachambuliwa nukta namba 5 ndo uelewe kwa nini ikasemwa Uislamu wa Abubakari, Umari na Uthmani hauna mashaka kwa Waislamu, ama Uislamu wa Ali kuna ikhtilafu baina wanavyoni. Yamekujaje maneno haya? Anaambiwa nani? Tuanze kwenye nukta namba 1, tunaondoka hapa kwenye nukta namba 5 kwenye ukurasa nambari 283. Tunaondoka hapa tunakwenda kwenye ukurasa nambari 264. Ukurasa nambari 264, enyi ndugu wa Kiislamu, tukaone namna gani Ibn Taymiyyah anasingiziwa. Ndio kimeanza kipengele kinasema babun. Hapa ndo unaanza mlango mpya. Taratibu ya kusoma vitabu, babun maanake ndo mlango unaanza mpya, kisha ndani ndo kuna faslun, faslun, faslun. Faslun ni vipengele vidogo vidogo vinavyohusiana na ule mlango, lakini babun ndo starting point, mlango mpya unaanza. Sasa hapa tunaingia katika mlango huu. Mlango huu kitabu kinasema Ibn Taymiyyah qala ar-Rafidhi, nakupa mwelekeo wa kukisoma kitabu hiki tunavyokisoma. Hapa Ibn Taymiyyah anamfanyia raddi Shia, ndio maana anasema qala ar-Rafidhi, amesema yule mshia. Amesema nini yule mshia? Al-faslu al-khamis anna man taqaddamahu lam yakun imaman, wale wote waliomtangulia Ali hawakuwa maimamu. Abubakari, Umari, Uthman hawakustahiki kuwa maimamu kabla ya Ali. Shia anasema hivyo. Wayadullu alaihi wujuhun, na kuna aina nyingi zinazojuilisha juu ya hilo. Yani kuna mifano mingi inakuwa ni dalili kwamba hawa watatu hawakustahiki kuwa maimam, aliyestahiki kuwa imam ni Ali bin Abi Talib. Maneno haya anasema nani? Anasema Shia. Sasa ukishuka chini hapa ndo Ibn Taymiyyah anasema sasa, qultu wal jawabu, mimi Ibn Taymiyyah ninasema na mjibu Shia. Kwa hivyo mpaka hapa nataka unielewe kwamba kipengele tunachokisoma ni Shia ananukuliwa maneno yake, kisha chini Ibn Taymiyyah anasema wal jawabu, anajibu. Ukishakunielewa hivyo, pointi anayojibu Ibn Taymiyyah ni pointi gani? Kamata vizuri. Shia anasema watu watatu waliomtangulia Ali kuongoza hawakustahiki kuongoza, aliyestahiki kuongoza ni Ali. Sasa Shia anasema wayadullu alaihi wujuhun. Sasa nitakutajieni mifano mbalimbali ili muone kwamba hawa hawakustahiki, aliyestahiki ni Ali. Umeelewa pointi hiyo? Sasa twende chini, tunaacha huu ukurasa nambari 264, tunasogea kwenye ukurasa nambari 266. 266 Faslun, kipengele kinaanza hapa 266, ukurasa ni huu eh? Yani hapa tunakwenda kila kitu kwa ushahidi. Mashia nyinyi hamchomoki, nyinyi si Waislamu, katafuteni kichaka mjifiche. 266 anaanza kutaja yule Shia, qala ar-Rafidhi. Kila ukurasa nitakuonesha hili neno qala ar-Rafidhi, anasema yule Shia. Al-awwal, hii maana yake sasa anataja jambo la kwanza katika mambo yanayoonyesha Ali ndo anastahiki kuwa kiongozi, hawa watatu hawastahiki. Jambo la kwanza akalitaja hapo. Mimi sina haja nayo na kuonyesha tu maneno yameanza wapi. Sisi tuko kule kwenye nukta ya 5, ndio maelezo yetu aliyoyasoma huyu Shia yako kwenye nukta ya 5, lakini nakuleta tu nikupe ushahidi. Al-awwal, Ibn Taymiyyah akamjibu kwenye hiyo waljawabu min wujuhin. Ibn Taymiyyah akamjibu hiyo nukta ya kwanza aliyoitaja ya kuonyesha kwamba Ali ndo mwenye kustahiki kuwa kiongozi. Kisha baada ya hapo tunakuja kwenye ukurasa nambari 277. Ukija kwenye ukurasa nambari 207 utakuta qala ar-Rafidhi, akasema tena yule mshia. Wathani, dalili ya pili inayoonyesha kwamba wale watatu hawastahiki kuwa maimamu, anayestahiki ni Ali. Dalili ya pili Ibn Taymiyyah anasema waljawabu, akamjibu. Kwa hiyo maelezo yanafuatia chini hapo, Ibn Taymiyyah anajibu hiyo hoja ya pili. Sisi hatuna haja nayo na kuonyesha tu imeanzia wapi. Kisha ukisogea katika ukurasa nambari 278 chini hapa 278, qala ar-Rafidhi, amesema tena yule mshia. Athalithu, dalili ya tatu kwamba Ali ndo anastahiki, Abubakari na Umar na Uthman hawastahiki. Dalili yake ya tatu akaitoa. Alipoitoa Ibn Taymiyyah akasema waljawabu, tunamjibu, akajibu ya tatu. Ukisogea katika ukurasa nambari 282 takriban utakutana na maelezo, anasema qala ar-Rafidhi, akasema tena yule mshia. Arrabi'u, jambo la nne linaloonesha hawa watatu hawastahiki, anayestahiki ni Ali. Jambo la nne hilo. Qulna, Ibn Taymiyyah asema aljawabu, tunamjibu, anajibu. Aina akitoa hoja Ibn Taymiyyah anajibu. Hapo ni jambo la ngapi? La nne. Tukishuka chini sasa kwenye ukurasa nambari 283 hapa, qala ar-Rafidhi, akasema tena yule mshia. Alkhamisu, jambo la tano linaloonyesha Abubakari na Uthmani na Ali hawakustahiki, anayestahiki ni nani? Abubakari, Uthmani na Umari hawakustahiki, anayestahiki ni Ali. Hapa ndo mimi na wewe sasa hivi tunaingia katika mazungumzo. Huko kote nilikuwa nakuonyesha tu maelezo yameanza kwenye ukurasa nambari 269. Hapa tuko kwenye ukurasa nambari 283. Kama wewe si msomi wa vitabu utakuja utatukana maulama bure. Nimesoma hapa, umekamata mistari miwili. Kitabu kinasoma mwanzo mpaka mwisho, bikulli tadabburin wa tafakkurin wa ihtimamin, kinasoma kwa mazingatio na kutafakari kile ibara na kuwa na umakini katika kukisoma kitabu, hususan vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Kama wewe huna kitu katika misingi ya kielimu, kata tamaa kufahamu maneno ya Ibn Taymiyyah na maneno ya Ibn al-Qayyim, kata tamaa kabisa, kata tamaa. Sasa tunaketi hapa katika nukta ya tano. Anasema hivi Shia, hii tunaisoma kwa sababu hii ndo tumeambiwa Ibn Taymiyyah anatukana, ndo tunaangalia kwa nini mpaka akasema vile. Anasema qauluhu ta'ala, Shia anasema Allah subhanahu wa ta'ala amesema la yanalu ahdi dhalimina, hawawezi kuipata ahadi yangu watu madhalimu. Allah anasema ahadi yangu haiwezi kuwapata madhalimu. Akhbara bi anna ahda al-imamati, ametoa habari Allah kwamba ile ahadi ya uimamu baada ya mtume, uongozi baada ya mtume, ahadi ile la yasilu ila dhalimi, haitofika kwa dhalimu. Allah ametoa habari hiyo, maneno ya Shia haya. Kisha akasema walkafiru dhalimun, na mtu akiwa kafiri huwa ni dhalimu. Kwa nini Allah anasema walkafiruna humu dhalimuna, na makafiri ndo madhalimu wakubwa kuliko wote. Anasema sasa hoja yake, wala shakka fi anna thalathata, hakuna shaka kwamba wale watu watatu Abubakari, Umari na Uthman, kanu kufaran yaabuduna al-asnama, walikuwa ni makafiri wakiabudia masanamu.
Ila an dhahara an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mpaka alipodhihiri mtume ndo akasilimu akaingia katika Uislamu. Pointi ya Shia hapa ni nini? Kwa vile hawa watatu walikuwa mwanzo makafiri, na mtu akiwa kafiri huwa ni dhalimu. Allah anasema la yanalu ahdi adh-dhalimin, ahadi yangu ya uimamu na uongozi baada ya mtume haitowafikia hawa kwa sababu ni madhalimu. Umeiona pointi ya Shia hiyo? Sasa Ibn Taymiyyah anasema wal jawabu min wujuhin, hapa tunajibu kwa sampuli mbalimbali za majawabu. Unanipata vizuri? Kwa hivyo anachokijibu Ibn Taymiyyah ni kuwa kwa sababu Abu Bakari na Umari na Uthman walikuwa makafiri, kisha waliposilimu ikawa hawakustahiki kuwa viongozi kwa sababu mwanzo walikuwa makafiri, ni madhalimu. Sasa anajibu hoja, basi kama ni hivyo hata Ali naye hivyo hivyo. Hapa si msimamo wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anamrekebisha Shia, ufahamu uliouleta si ufahamu wa sawa, kwa sababu tukisema hivyo basi na hata Ali anahusika vile vile, yani umeruka nini, umekanyaga nini? Hiyo ndio pointi ya msingi ya wewe kuishika. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, maelezo ni mengi ameyatoa al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala mpaka kufika kwenye 86. Mimi napataka hapa, manake lazima nikuonyeshe ili usije kuona kwamba tunayaruka haya maelezo. Ibn Taymiyyah ameanza kujibu ahaduha, jawabu langu kwa sampuli ya kwanza, akataja maelezo, kisha akaja chini akasema athani, jawabu langu kwa sampuli ya pili, akataja maelezo. Jambo la tatu sasa ndipo hapa sisi tunapopataka, anasema Ibn Taymiyyah athalithu, jawabu langu kwa sampuli ya tatu, anajibu kwamba kama hawa walikuwa makafiri ndiyo hawastahiki kuwa viongozi, basi hata Ali hivyo hivyo. Kwa hiyo umeruka nini, unakanyaga nini? Hiyo ndio pointi ya jawabu. Sasa tusome maelezo yake. Anasema an yuqal, jawabu kwa upande wa tatu ni kusemwa hivi: qabla an yab'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah kabla hajamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yakun mu'minan min Quraish, hakuwahi kuwa yoyote ni mu'min katika Makuraish. La rajul wala sabi, si mtu mzima wala si mtoto mdogo wala mraa wala mwanamke. Tusikilizeni maelezo vizuri ya Ibn Taymiyyah. Anamjibu, anamwambia ala, kwa hiyo hawa ni makafiri sio? Kisha ndo wakasilimu, kwa hiyo hawafai kuwa viongozi. Basi jawabu langu nakwambia, kabla ya Mtume Muhammad kutumilizwa hakuna mu'min katika Makuraish, si watu wazima, si watoto wadogo, si wanawake, hakuna mu'min yoyote alikuwepo. Sasa basi, wala thalatha, wale watu watatu wale Abu Bakari, Umar, na wao pia hawakuwa waumini, wala Ali, wala Ali vile vile hakuwa muumini. Watu wote walikuwa na itikadi moja, hakuna aliyekuwa na itikadi ya Kiislamu sahihi, hakuna. Ali, Abu Bakari, Umar, Uthman, wote walikuwa hivyo hivyo. Sasa basi, wa idha qila anir rijali, sasa kama itasemwa kuhusu wanaume, innahum kanu yaabuduna al-asnama, kwamba wao walikuwa wakiabudia masanamu kabla ya Mtume Muhammad, basi hivyo hivyo fasibianu, na watoto wadogo kadhalika hivyo hivyo, kwa sababu watu wote, jamii ndio ilikuwa hivyo, watu wazima wanaabudia masanamu na watoto wadogo wakiabudia masanamu. Ali wa ghairuhu, basi hivyo hivyo Ali alikuwa hivyo na watoto wengine hivyo hivyo, wakitoka majumbani mwao wakienda kwenye vijisanamu hivyo hivyo. Watu wote itikadi yao ilikuwa ni itikadi hiyo moja, hakuna mtu mzima wala mtoto wala mwanamke wala mwanamume. Tunaelewana? Anasema wa in qila, na kama itasemwa sasa, kufru sabii laisa mithla kufri albalighi, ukafiri wa mtoto mdogo si sawasawa na ukafiri wa mtu mzima ambaye ashabaleghe, kama watu watasema hivyo ili kumtetea Ali. Hapa Ibn Taymiyyah hambezi sahaba yoyote, anatoa maelezo ili kuvunja hoja ya Shia kwamba hawa walikuwa mwanzo makafiri, kwa hivyo hawastahiki kwa viongozi. Anaivunja hoja hiyo kisomi. Anasema wote walikuwa sawa sawa, hawatofautishwi kabla ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itikadi ndio ile ile iliyokuwepo pale kwa Makuraishi. Lakini anasema Kama itasemwa lakini Ali ilikuwa kafiri lakini mtoto mdogo, na hao walikuwa ni makafiri kwa sababu ni watu wazima, anavunja hoja hiyo, anasema qila, itasemwa wala iman as-sabi mithl iman al-baligh, na hivyo hivyo basi itasemwa imani ya mtoto mdogo haiwi sawa na imani ya watu wazima. Si Ali alisilimu akiwa mtoto mdogo kabla ya kubaligh, na Abubakar na Umar walisilimu baada ya kubaligh wakiwa watu wazima. Basi hivyo hivyo kama ukafiri wao ulikuwa ni mkubwa kuliko ukafiri wa Ali, basi na imani zao waliposilimu zilikuwa kubwa kuliko imani ya Ali. Ndio vile vile asema faulaika yathbutu lahum hukmu al-iman wal-kufr wa hum balighun, wale watatu wale inawathibitikia hukumu ya imani na hukumu ya ukafiri hali ya kuwa wamebaligh. Ukafiri wao ni mkubwa kwa sababu walikuwa tayari washabaligh, na imani zao hivyo hivyo wakisilimu zitakuwa kubwa kwa sababu walisilimu wakiwa washabaligh. Wa Ali yathbutu lahu hukmu al-kufr wal-iman, na vile vile Ali tunamthibitishia hukumu ya ukafiri. Mwanzo alikuwa hajasilimu, baadaye akaja akasilimu akapata iman, lakini wa huwa duna albulughi, hali ya kuwa yuko chini ya umri wa kubaligh. Maana yake nini? Kama utasema ukafiri wake ulikuwa mdogo mdogo, wale kule walikuwa makafiri sana, hivyo hivyo aliposilimu imani yake ilikuwa ndogo ndogo, wale kule imani zao kubwa sana. Sasa mwenye imani kubwa sana na mwenye imani ndogo, nani anayestahiki kuwa kiongozi? Ndo hoja ya Ibn Taymiyyah. Hakuna sahaba anayetukanwa, inafafanuliwa elimu, kuvunjwa hoja. Anasema Ibn Taymiyyah, njoo tutafika sasa hivi hapa, tuko kwenye 85 tunakwenda kwenye 86. Anasema wasabiyu almauludu baina abawaini kafiraini, na mtoto mdogo aliyezaliwa baina ya wazazi wawili ambao wazazi wote ni makafiri, yujra alaihi hukmu alkufri fi dunya, hupitishwa kwake hukumu za kikafiri hapa duniani. Mkristo mwanamke na Mkristo mwanamme wakizaa mtoto, yule mtoto yule anakuwa kafiri. Yule mtoto pale alipo ni mtoto wa kikafiri. Kwa sababu gani? Wazazi wake waliomzaa ni makafiri. Hapa duniani sisi tunampitishia hukumu hiyo, tusema mtoto huyu ni mtoto kikafiri. Ndio maelezo Ibn Taymiyyah. Wasabiyu almauludu baina abawaini kafiraini, mtoto mdogo akizaliwa baina ya wazazi wawili makafiri, inapitishwa kwake hukumu ya kufuru fi dunia, hapa duniani, bitifaqi almuslimina. Tena hilo jambo ni kwa makubaliano ya Waislamu wote, tumekubaliana Waislamu maulama wamekubaliana, mtoto akizaliwa na baba na mama kafiri, mtoto yule hukumu yake ni hukumu ya kikafiri, ananasibishwa kwa nani? Kwa wazazi wake. Sasa basi pointi imeanza hapa. Hapa pote nilipotia manjano manjano ndo pointi imeanza hapa. Asema idha aslama, atakaposilimu kabla albulughi, yule mtoto sasa baba yake na mama yake ni makafiri, akitokezea amesilimu kabla ya kubaligh, fahal yujra alayhi hukmu alislami qabla albulughi? Masala ya kielimu sasa. Je, atapitishiwa hukumu ya Uislamu kabla ya kubaleghe? Baba yake kafiri, mama yake kafiri, kwa hivyo mtoto huyu ananasibishwa kwa wazazi wake kafiri. Lakini mtoto yule kabla ya kubaleghe akasema mie naslimu. Swali la kielimu, kwa sababu kazaliwa na wazazi makafiri na yeye hajabaleghe, akisilimu ule Uislamu wake utakubalika au mpaka abaleghe? Hili ni jambo la kielimu kwenye vitabu vya fiqh, ndo analieleza Ibn Taymiyyah. Anasema hili jambo ala qaulaini lilulamai, lina kauli mbili kwa wanavyuoni. Maanake wapo waliosema Uislamu wake utakubalika na wapo waliosema kwa sababu yeye wazazi wake ni makafiri na bado hajabaleghe, hawezi kukubalika Uislamu wake, yuko chini ya wazazi wake. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya pili. Hapa Ibn Taymiyyah hajapendelea mtu wala hajamlaumu mtu, anafafanua elimu. Anasema bikhilafi albaligh, tofauti na mtu ambaye kashabaleghe, si mtoto mdogo, fa innahu yasiru musliman, hakika yeye akislimu atakuwa ni Muislamu biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Kwa hivyo hapa tuna Waislamu wawili, mmoja amezaliwa ndani ya ukafiri na mmoja amezaliwa ndani ya ukafiri, ila huyu amefika umri wa kubaligh akasilimu akawa Muislamu, na huyu hajafika umri wa kubaligh akasilimu. Masala ya kielimu yanasemaje? Yanasema huyu aliyesilimu wakati ashabaleghe, hakuna shaka Uislamu wake umekubalika. Huyu aliyesilimu kabla ya kubaleghe, pana ikhtilafu baina wanavyuoni. Wapo waliosema Uislamu wake tutaukubali na wapo waliosema hatuukubali kwa sababu huyu hajabaleghe na ananasibishwa kwa wazazi wake ambao ni makafiri. Umefahamu hiyo pointi? Sasa ndo tunashuka chini. Sasa Ibn Taymiyyah anasema Ikiwa masala ni hivyo, basi itakuwa fakana islamu thalatha. Hapa sasa ndio yule bwana anasema anawatukana maswahaba. Sikiza maneno yalipofikia sasa, yameanzia wapi na yamefika wapi? Asema fakana islamu thalatha, kwa hivyo itakuwa Uislamu wa wale watatu Abu Bakari, Umar na Uthman, kwa mujibu wa masala ya kielimu, Uislamu wao mukhrijan lahum min al-kufri, unawatoa kwenye ukafiri, biittifaqi almuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu. Kwa sababu makubaliano ya Waislamu, ikiwa mtu atakuwa kashabaligh akisilimu, huyo mtu Uislamu wake unakubalika. Ikiwa mtu hajabaleghe akisilimu, Uislamu wake una ikhtilafu. Hivi ndo elimu ilivyo. Sasa Ibn Taymiyyah anamjibu ule Shia, anamwambia sasa, nani anastahiki kuambiwa hakustahiki kuwa kiongozi baina ya hao wawili? Baina ya huyu aliyekuwa kafiri mwanzo na huyu pia alikuwa kafiri mwanzo, kwa sababu kazaliwa na wazazi si Waislamu, kwa hivyo ananasibishwa kwa wazazi wake. Huyu kaslimu lakini mtu mzima tayari, na huyu kaslimu akiwa ni mtoto. Sasa nani katika hawa baadaye anastahiki kuwa kiongozi? Aliyeslimu mtu mzima hali ya kuwa Uislamu wake unakubalika kwa utu uzima wake, na huyu aliyeslimu mtoto Uislamu wake wanaoviona wamekhtalafiana. Anamuuliza yule Shia ili tujue hapa nani anastahiki kuwa kiongozi baina ya hawa mnaowatukana Abu Bakar na Umar na Uthman hawastahiki, na huyu mnayemtetea ambaye anastahiki. Tukipima kielimu anayestahiki nani? Jawabu nalo wewe unayemtizama. Sasa Ibn Taymiyyah anasema fakana islamu thalatha, kwa hivyo itakuwa ule Uislamu wa wale watu watatu wale mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimina, wao Uislamu wao umewatoa katika ukafiri kwa makubaliano, kwa sababu tayari walikuwa ni watu wazima. Lakini wa amma islamu Ali, ama kule kusilimu kwa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufri? Je, anamuuliza Shia, je, Ali anatoka moja kwa moja kwenye ukafiri baada ya kusilimu? Ili tujue nani anastahiki kulaumiwa kwenye uongozi, nani hastahiki kuwa kiongozi kama hoja ni ukafiri. Je, Ali aliposilimu ilikuwa unamtoa ukafiri wake moja kwa moja? Anasema Ibn Taymiyyah ala qaulaini, kwa Ali kuna kauli mbili, kwa sababu alikuwa mtoto. Kwa hawa watatu hakuna kauli mbili, kauli ni moja tu, kwa sababu walikuwa tayari watu wazima. Anasema Ibn Taymiyyah wa madhhabu Shafi'i, na madhhabu ya Imam Shafi'i, anna islama sabiyi, mtoto mdogo atakaposilimu, ghairu mukhrijin lahu min alkufri, bado ule Uislamu wake ule akisilimu haumtoi katika ukafiri, kwa sababu ya anasibishwa kwa wazazi wake ambao ni makafiri. Kwa hivyo msimamo wa Ibn Taymiyyah rahimahullah hapa, ukitizama tu wewe kama una akili timamu, hajamtukana Ali, hajamtukana Abubakari, hajamtukana Umari, hajamtukana Uthman. Hapa alikuwa anamjibu Shia kwa kumwambia hivi, hawa unaowaambia hawakustahiki kuwa viongozi kwa sababu mwanzo walikuwa makafiri, basi na huyo unayesema wewe anastahiki kuwa kiongozi, vivyo hivyo alikuwa na hukumu ya kafiri kwa sababu kazaliwa na wazazi si Waislamu. Kwa hivyo mtoto anasibishwa kule. Kwa hapo ngoma draw, kafiri kafiri. Tayib. Lakini huyu utakuwa kafiri wake mdogo kwa sababu ni mtoto mdogo, hawa makafiri wakubwa. Basi hivyo hivyo na mkubwa akisilimu imani yake inakuwa kubwa, na mtoto akisilimu imani yake inakuwa ndogo. Tukubaliane hivyo hivyo. Umesikia hoja Ibn Taymiyyah hiyo? Kwa hivyo bado hawa wana pointi nzito kwa sababu wamesilimu wakubwa, imani zao kubwa, kama ambavyo ukafiri wao ulikuwa mkubwa, imani zao kubwa. Na hapa hawa wengine, huyu kasilimu akiwa mtoto, kwa hivyo imani yake ni ndogo. Umesikia hoja hiyo? Sasa tujalie hawa wamesilimu na huyu kasilimu, yupi anayestahiki kuwa kiongozi? Kwa msingi huo, hawa kule kusilimu kwao, kwa sababu walisilimu watu wazima, hakuna mzozo, hao tayari Uislamu wao umepita. Huyu kwa sababu kasilimu mtoto, Uislamu wake una ikhtilafu baina ya wanavyuoni. Sasa yule ambaye amesilimu kwa ittifaq na aliyesilimu kwa ikhtilafu, vipi unasema wewe kwamba huyu aliyesilimu kwa ittifaq ndo hakustahiki kuwa kiongozi? Anayestahiki kuwa kiongozi ni huyu aliyesilimu kwa ikhtilafu. Nadhani hii pointi inaeleweka vizuri. Hakutukanwa mtu hapa, inajibiwa hoja ya Shia aliyosema hawakustahiki. Sasa kabla sijafunga haya mazungumzo yangu, ili wewe usije ukaondoka hapa na ufahamu ambao siutaki uondoke nao, nataka uondoke na ufahamu mzuri na kurudisha juu. Nimekwambia hii pointi tulikuwa tunaisoma hapa ni athalith, ni pointi ya tatu. Unaiona hii? Ibn Taymiyyah alikuwa akijibu hii athalith, pointi ya tatu. Lazima nikurudishe kwenye pointi ya kwanza ili nikutulize moyo ufahamu kinachoendelea hapa.
Yani usije kuondoka na ufahamu mbaya ukaona yeye ukafiri, maswahaba makafiri. Ni kweli watu wote walikuwa si Waislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baadaye wakaslimu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali kaslimu, Abu Bakar kaslimu, Umar kaslimu, sijui Uthmani, wote wameslimu. Wote walikuwa mwanzo si Waislamu, baadaye wakaslimu. Sasa Ibn Taymiyyah alipojibu jawabu namba 1, ukiachia kule namba 3, kule tushamalizana, tushaelewa kwa nini Ibn Taymiyyah akasema kwamba Uislamu wa hawa umewatoa moja kwa moja katika ukafiri, Uislamu wa Ali una ikhtilafu mbele ya wanaovyuoni. Tushamaliza hiyo. Na kuleta hapa ili nikupe faida, usiondoke katika darasa hii na faida ambayo sitaki uondoke nayo. Nataka uondoke na faida. Ibn Taymiyyah akaanza kusema hapa, ahaduha, jawabu langu la kwanza, an yuqal, itasemwa hivi, alkufru alladhi ya'qubuhu al-iman, ukafiri ambao baadaye unafuatiwa na iman. Yani mtu akiwa kafiri halafu akija akiamini, as-sahih, imani iliyokuwa sahihi, lam yabqa ala sahibihi minhu dhammun, haibaki tena kwa yule mtu aliyesilimu, haibaki lawama. Kwa hivyo Abu Bakari, Umar na Uthman kweli walikuwa makafiri hapo mwanzo, lakini si baadaye wakasilimu. Hakuna tena lawama anazolaumiwa mtu baada ya kusilimu, ule ukafiri unafutika moja kwa moja. Ibn Taymiyyah anasema hadha ma'lumun bilidtirari min ad-dini min dini al-Islam, jambo hili linajuhulika kwa idtirar katika dini ya Kiislamu, bal min dini rusuli kulli, bali katika dini za manabii wote inafahamika mtu akiwa kafiri akisilimu ule ukafiri unapotea na halaumiwi tena. Anasema kama qala ta'ala, qul lilladhina kafaru, Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie hao waliokufuru, in yantahu, ikiwa watakoma wataacha ukafiri wao, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa yale yaliyopita nyuma. Sasa Abu Bakari na Umar na Uthman tunaambiwa hawastahiki kuwa viongozi, anayestahiki kuwa ni Ali, eti kwa kuwa wao walikuwa makafiri mwanzo. Haya, tuache tufanye kama huyo Ali ndo alikuwa mtoto. Sasa hawa si washasilimu? Na Allah anasema mtu akisilimu yughfar lahum ma qad salaf, anasamehewa yale yaliyopita. Kwa hivyo kama kweli walikuwa makafiri na walikuwa madhalimu, Ibn Taymiyyah anamwambia haya, tukubali hivyo hivyo, lakini washasilimu, na Qur'ani inasema mtu akisilimu yughfar lahum ma qad salaf, anasamehewa yale yaliyopita nyuma. Umeona hoja za kielimu hizo? Huyu ndo Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith, na mtume pia akasema katika hadithi as-sahih, tena hadithi iliyokuwa sahih, innal islama yajubbu ma qablahu, hakika Uislamu unafuta yaliyopita kabla yake. Uislamu unafuta yaliyopita kabla yake. Sasa kwa nini analaumiwa Abu Bakari na Umar na Uthman eti walikuwa makafiri? Wanalaumiwa vipi na washaslimu? Mbona unazungumza kumlaumu mtu alipokuwa kafiri wakati kishaslimu, na mtume anasema al-Islam yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yale yote yaliyopita huko nyuma. Kwa hivyo wanayo istihqaq, wanastahiki kuwa viongozi kwa sababu ile dhambi ya ukafiri ishafutwa nyuma. Ndio hoja ya Ibn Taymiyyah hapa, anasema wa fi lafdhin, na katika tamko, yahdimu ma kana qabla, Uislamu unavunja vunja, unaporomosha yale ukafiri uliopita kabla yake. Wa innal hijrata tahdimu ma kana qablaha, na mtu akifanya hijra, hijra inavuta madhambi yaliyopita kabla yake. Wa innal hajja yahdimu ma kana qabla, na mtu akifanya hija, alhajju mabrur, basi inakuwa yanafuta madhambi yaliyopita kabla yake. Hii pointi namba 1 nimesema nisifunge hichi kikao, lazima nikusikilizishe ndugu yangu Muislamu ili uelewe Ibn Taymiyyah alichokuwa kikifanya ni kumjibu yule Shia alipotuhumu kwamba hawa watatu hawastahiki kuwa viongozi, anastahiki kuwa ni huyu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa makafiri hao. Ehe, si walikuwa makafiri wakasilimu. Allah anasemaje kwenye Qur'ani? Wakisilimu yughfar lahum ma qad salaf. Na mtume anasemaje kwenye hadithi? Innal islamu yajubu ma. Sasa kosa lao liko wapi? Madhali washaslimu. Kisha hii ndio nukta namba 1. Akifika kwenye nukta namba 3 akamwambia haya, tukikaa kwenye nukta namba 3, hawa walikuwa makafiri na huyu pia mtoto mdogo alikuwa kafiri, kwa sababu mtoto mdogo ananasibishwa na wazazi wake. Kwa hiyo Ali baba yake na mama yake walikuwa makafiri, kwa hiyo alipozaliwa akanasibishwa kwao. Kwa hiyo ukafiri haumuepuki alipozaliwa, kama ambavyo hawa walikuwa makafiri. Jawabu namba 3 hilo. Sasa hawa waliposilimu watu wazima, Uislamu wao kwa ittifaq, mtu akishakuwa baligh anakubalika kwa Muislamu, anatoka katika ukafiri moja kwa moja. Huyu kwa sababu alisilimu mtoto, fiqh hii ina ikhtilafu. Sasa swali, je, Nani anastahiki kuwa kiongozi baina ya aliyesilimu kwa itifaki ya wanavyuoni na aliyesilimu kwa ikhtilafu? Hiyo ndiyo hoja ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa huyu utamsikia hapa anasema, sikiza huyu mnafiki.
A'udhu billah. Angalia huyu munafiki Ibn Taymiyyah. Mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba
Ibn Taymiyyah munafiki. Sisi ni mashahidi katika ardhi insha Allah mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, ya Rabbi, siku itakapofika ya hukumu, sisi tutakuwa ni mashahidi ya dhulma ambayo huyu kijana ashika kumfanyia Ibn Taymiyyah. Na mimi nataka niwaambie mashia, nyinyi mashia bwana, fanyeni mfanyavyo, zungukeni, nendeni huku, nendeni kule, pindisheni maneno kwenye vitabu. Huyu si video moja hii, nishamkosoa kama hivi anavyomsingizia Ibn Taymiyyah, si video moja hii, na nyingine nitazifanya huko mbele inshallah. Mimi nikitumiwa nafanya biidhnillahi alkarim. Fanyeni mfanyavyo, nyinyi hamuwezi kutikisa hata kiani kile kibiriti kile, hamufanyi kitu, kwa sababu wenyewe tupo na uwezo wa kusema tunao, alhamdulillah. Hamufanyi kitu nyinyi mashia. Ombeni dua tufe, maisha endelee, mubakie na watu hapa duniani ambao hawako tayari kuitetea hii dini. Lakini mkikutana na sisi ambao tuko tayari kuitetea hii dini mahma kana, kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi mtapata tabu mashia. Katafuteni dini mjifiche, mtasalimika. Lakini mkijinasibisha na Uislamu alafu mkachafua kama hivi, itakuwa kazi nzito sana. Sitaki kuendelea kuzungumza sana, naktafi bihadha alqadr. Nimetosheka na hapa. Nilikuwa nataka kufafanua ufafanuzi huu, kwa nini Ibn Taymiyyah akasema Uislamu wa hawa umewatoa katika ukafiri moja kwa moja, Uislamu wa huyu una ikhtilafu baina ya wanavyoni. Kwa nini kasema hivyo? Je, alikuwa anamtukana Ali? Nadhani sasa hivi mtakuwa mshafahamu. Tukutane katika video zinazofuatia. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.